Karibuni wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mnachokienzi Ukweli wa Habari, na hii ni DTM TV Enyanya. Leo nataka tuzungumze kidogo maneno ya Biblia katika kitabu cha Marko sura ya 11, mahali ambapo Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi wake walipofika mji wa Bethfage, akawaambia waingie katika mji, na watakapoingia katika mji ule watakutana na mwana punda ambaye amefungwa pale, na wamfungue wamletee. Alafu anawaambia ikiwa mtu yeyote atauliza maswali na kuwauliza mbona mnamfungua huyu, mwambieni Bwana ana haja naye. Bwana ana haja na wewe, Bwana ana haja na mimi, au Mungu wa mbinguni ako na sababu iliyofanya alikuumba wewe, ako na sababu iliyofanya akaniumba mimi. Na sababu hiyo ni kwamba kile ambacho Mungu ameniumbia hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukifanya. Kwa sababu hiyo mimi ni mtu wa maana, mimi ni mtu spesheli, mimi ni mtu ambaye kwa bilioni 7 ya binadamu hakuna mtu anafanana kama na mimi. Hata wale ambao ni mapacha waliozaliwa na mama mmoja na baba mmoja kwa siku moja wakiwa kwenye tumbo moja, hao watu wakizaliwa pia unapata ya kwamba wako tofauti. Na kwa maana hiyo ni kwamba Mungu ana sababu na kila mmoja wa wale ambao wa wale watu ambao kawaumba yeye. Kwa hivyo Mungu ana sababu ya mimi kuniumba vile nilivyo na hali niliyo nayo. Na alivyoniumba hivi aliweka uwezo ndani yangu ambao ni wa kufanya mambo kwa njia ya ajabu. Na sasa ako hapa ananingoja angalie kile mimi nitakifanya. Dunia inangoja iangalie kile mimi nitakifanya, kwa sababu amenileta hapa ili kwamba nitoke mahali hapa, kama ni mahali ambapo ulizaliwa, katika nchi, katika familia, katika eneo, katika kabila, Mungu alikuleta pale kwa makusudi, kwa wakati kama na ule, ili kwamba ufanye jambo ambalo ni tofauti na yale ambayo watu wengine wanayafanya, kwa sababu wewe uko unique, uko special. Ni kama viungo vya mwili. Macho yana kazi yake, mdomo una kazi yake, pua lina kazi yake, nywele lina kazi yake, ndevu zina kazi yake. Kila kiungo cha mwili kina kazi yake. Kwa hivyo kila kiungo kiko spesheli kivyake, lakini ni kazi moja ya kukuwa spesheli na ni kazi ingine kuweza kutumia ile nafasi ambayo Mungu amekupatia ili ukaweze kuwa wewe. Basi story ambayo tunaisoma hapa ni kwamba aliwatuma wanafunzi waende katika mji na waende wampate punda fulani. Na huyu punda ni mnyama ambaye alikuwa anatumiwa nyakati zile kwa usafiri, kama vile gari, kama vile ndege tunatumia siku hizo. Wakati ule walikuwa wanatumia mapunda, walikuwa wanatumia wanyama wale kutembea na wao. Na kwa vile alikuwa anataka atembee na huyu na mnyama siku fulani, hiyo siku ambayo alikuwa aingie Jerusalem, basi alihitaji punda fulani. Lakini sasa habari ambayo naipata hapa ni kwamba yule punda ni mnyama ambaye kazaliwa kivyake tu, lakini bila kosa lake, bila kutaka kwake, bila idhini yake, alijipata amefungwa. Na hii ndiyo kitu nataka tukizungumzie leo, ya kwamba kuna umuhimu wa kufunguliwa. Na yule punda asingelifanya chochote isipokuwa akae pale kwenye wamemfungia. Asingeenda mahali popote isipokuwa aende akae pale mahali ambapo amefungia. Asingelibeba mtu mwingine yeyote wenye sifa kama za Yesu isipokuwa angefunguliwa pale. Kwa hivyo maisha yake yakawa yako limited kwa sababu ya ile nafasi ambayo aliwekewa. Na Yesu alijua vizuri ya kwamba hawezi akamtumia isipokuwa kwanza afunguliwe. Watu wengi miongoni mwetu ni kwamba Mungu ametuumba na uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini hatuwezi kuyafanya kwa sababu tumefungwa, kwa sababu mikono yetu imefungwa, kwa sababu miguu yetu imefungwa, kwa sababu fikra zetu zimefungwa. Tunavyojiangalia tunajihurumia na hatuelewi ya kwamba tuna uwezo mkubwa ndani yetu. Na sasa hii story yake ilinikumbusha mtu mmoja ambaye alikuwa anafunga pia mbuzi wake, na alikuwa amezoea kumfungia yule mbuzi mahali fulani. Sasa kila asubuhi analetewa majani pale anakula yule mbuzi. Lakini hatimaye ikaja kuonekana ya kwamba siku moja yule bwana alikuwa ni mwanasaikolojia, akaenda akamfungua sasa yule mbuzi, na baada ya kumfungua yule mbuzi alikuwa amezoea kwa sababu amefungwa kwenye mti na kamba, Basi ile kamba akijaribu kwenda, akifika nafasi hii anakwama, akifika nafasi ile anakwama, akifika nafasi hii anakwama, akifika nafasi. Kwa hivyo akawa anazunguka mpaka akawa amejitengenezea sako fulani mahali hapo. Sasa ile sako ambayo alikuwa amejifungulia, amejitengenezea pale kwa muda fulani, akawa ameelewa ya kwamba mimi siwezi nikavuka maeneo haya, kwa sababu wenyewe walimwekaga pale, walimcondition, walimweka katika nafasi ambayo sasa akaanza kuzoea ile hali ambayo si ya kawaida, lakini akaanza kuona kama ni ya kawaida kwa sababu amefungwa pale kwa muda mrefu. Unaona, amefungwa katika mazingira yale kwa muda mrefu mpaka alipokuwa akienda, akifika ile nafasi ya mwisho anajua hata hakuwa anang'ang'ana tena, kwa sababu akifika pale alikuwa aking'ang'ana, anasikia mguu umeshikwa au kamba kama ilikuwa kwa shingo imeshikwa. Sasa anaona sasa akawa amefikia nafasi ambayo hawezi akavuka tena. Kwa hiyo yule mwanasaikolojia akawa amemfungua yule mbuzi na akamwacha pale, lakini akawa amekaa pembeni tu akimwangalia, akimtazama yule mbuzi atakachokifanya. Yule mbuzi akawa amebaki pale ameshafunguliwa, lakini akitaka kuenda, akifika ile nafasi yake ile havuki. Akifika nafasi ile akabakia tu katika ile sako mchana mzima, na huku tayari amefunguliwa, hana kamba yoyote. Lakini kwa sababu yale mazingira aliyokuwa amekaa ndani, alikuwa amefungwa kamba, sasa zile kamba zikawa zimeingia ndani ya akili yake. Unajua, kifungo cha kwanza kinakuwa ni kifungo cha kimwili. Mtu anakutocha, mtu anakufanyia vitu. Umewahi kuona watu wanafanyia wewe vitu, yaani vitu ili kwamba uweze ukaogope. Unaona watu wanawafanyia watu wanaofanana na wewe vitu ili kwamba watu wengine kama na wewe waogope. Nimewahi kusikia wanasheria wanasema ati mumupatie ule mtu adhabu kubwa ili watu walio na tabia kama na ya kwake wapate funzo. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo mtu anafanyiwa wala si kwa sababu ya yeye mwenyewe, lakini kwa sababu ya watu walio kama na yeye, watu walio na fikra kama na za kwake, wakiangalia ile hali ambayo si ya kawaida, kwa muda fulani wanakuja kuzoea na kuwa kama ni hali ya nini, ya kawaida. Basi yule mbuzi hakutoka pale, yule mbuzi hakuenda, kwa sababu sasa psychologically, though kimwili amefunguliwa, lakini psychologically, kiakili bado alikuwa amefungwa. Kiakili bado anajihurumia, kiakili anajua kama siwezi nikavuka eneo hili. Na wako wengi miongoni mwetu ambao tuko namna hii katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya kimwili, katika maisha yetu ya kibiashara, katika maisha yetu ya kielimu, katika maisha yetu ya kifamilia, ya kibunyumba. Ni kuna mazingira fulani saa ingine unazoeshwa ambayo ni mazingira si ya kawaida, ambayo ni mazingira mbovu, ambayo ni mazingira ya kutokuendelea, ambayo ni mazingira ya kukukaba, lakini kwa sababu wewe ukashakuzoea ile mazingira fulani na ukashakujua kwamba eneo hili hauwezi ukavuka, basi ile kamba ya akili iko mbaya na iko kali sana kuliko hata ile kamba ya kimwili. Na hivi ndio tunaona kama nchi nyingi za Afrika kwa mfano ambazo zilikuwa colonized zamani, ambapo walidai ya kwamba nchi hizi zimepata uhuru, lakini hata baada ya zile nchi kupata uhuru, quote in quote, tunapata ya kwamba uhuru wa kimwili physically, wazungu waliondoka Afrika, wale wakoloni waliondoka Afrika, lakini kiakili watu bado wangali colonized. Watu kiakili bado wanaabudu wale walio colonize. Katika makanisa watu wanaabudu, katika siasa watu wanawaabudu, katika mashule zetu watu wanaabudu. Kwamba mtu akikwambia amesoma Harvard unasikia kutetemeka, tofauti na vile angekwambia amesoma Nairobi. Kama mtu angekwambia amesoma Dar es Salaam unasikia kama ni tofauti na amekwambia amesoma SDU Denmark, kwa sababu vichwa vyetu vimekuwa conditioned kwa kiwango ya kwamba kile ambacho ni cha kwenu sio kizuri na kile ambacho ni cha wengine ndio kizuri. Kwa hivyo kitu ambacho Yesu alikuwa anakifanya ni kwamba yule punda, mwana punda ambaye alizaliwa tu yake, alipata mama yake anafungwa, alipata babu yake anafungwa, alipata tate yake anafungwa, na yeye akajipata pia anafungwa. Lakini kwa sababu kulikuwa kusudi la Mungu la kumweka pale na siku ya kutumiwa kwake ilikuwa imefika, basi ilibidi yule mwana punda afunguliwe. Na mimi nasema ya kwamba Mungu Anataka afanye vitu na maisha yetu. Mungu ametuumba hapa kwa muda wa miaka sio mingi, miaka 70, 100, 120. Na huo muda wa hiyo miaka saa ingine tunaikaa hapo tukizunguka kama yule mbuzi, ambapo haufiki zaidi ya ile potential yenye Mungu ameweka ndani yako, ule uwezo wenye Mungu ameweka ndani yako kama mme, ule uwezo Mungu ameweka ndani yako kama mwanamke, ule uwezo Mungu ameweka ndani yako kama mwananchi, ule uwezo Mungu ameweka ndani yako kama msomi, ule uwezo Mungu ameweka ndani yako vile ulivyo, unapata ya kwamba hautumii kwa sababu uwezo unao wa kimwili, uwezo unao wa kiakili, lakini umekuwa conditioned kwa njia fulani. Na ndio unapata watu wengine wako na matatizo mengi katika maisha yao, kwa sababu si kwa sababu Mungu kawapatia matatizo yale, si kwa sababu ndani yao hamna uwezo, lakini kwa sababu waliwekwa katika condition ya aina fulani. Hivyo basi anasema mfungueni. Na mimi ndio ujumbe niko nayo kwamba chochote ambacho kimefunga maisha yako, chochote ambacho kimefunga akili yako, iwe ni mafundisho mabovu uliyoyapata kwa makanisa, iwe ni mafundisho mabovu uliyoyapata kwenye msikiti, iwe ni mafundisho mabovu uliyoyapata kwenye shule ambayo ni ya kukushusha chini, ya kuambia kwamba hujiwezi, ya kuambia kwamba watu wa ngozi kama na kwako hawawezi wakaendelea, watu wa rika kama na kwako hawawezi wakaendelea, watu na wa umri kama na kwako hawawezi wakaendelea, watu wa aina fulani wanakuonyeshea vizuizi ambavyo viko pale mpaka unakaa ukijihurumia. Nisikilize, hakuna atakayetumia. Adui mkubwa wa wewe mwenyewe ni wewe mwenyewe. Hata wakati ule wa ukoloni, hata wakati ule wa unajua kuna mnyama ambaye ameachiliwa, amezoea kuishi nchi kavu nje, akifungwa mara nyingi huwa hakai, atajikaza, atajikaza, atakimbia mpaka atakata ile kamba, kwa sababu hazoei maisha ile ya kufungwa. Unaona, nilikuwa naongea last time juu ya nikaonyesha habari za tai, naweka video yake chini hapa katika description ya mafundisho ya ule tai. Tai ambaye alikuwa amefungwa nyumbani, alikuwa amefungwa. Maisha ya tai ni mnyama ambaye anaruka sana kuliko wanyama wote, ana macho ya mbali, ana uwezo wa kufanya vitu mingi. Mafundisho yale hatarudia, lakini unaweza ukapata kwenye link ya description haya. Lakini ule tai kwa sababu alilelewa katika mazingira tofauti na ya kwake, wakati alikuja kuachiliwa tai mwenyewe hakuweza, alikuwa na uoga ya kuruka. Na hata wakati aliruka hakuruka tu kwa full potential yake, aliruka tu kwa muda mfupi, kwa sababu hazoei tena maisha yale, japokuwa ndio maisha yake, maisha ya kuruka, maisha ya kukaa angani, maisha ya kuenda mbali zaidi, maisha ya kuruka katika maeneo ya juu. Lakini yeye alikuwa hazoei haya kwa sababu kuna watu walicondition maisha yake. Sijui ni nani amecondition maisha yako, sijui ni hali gani imecondition maisha yako, kwa sababu wakati mwingine hata familia zina condition maisha yetu, society ina condition maisha yetu, radio na TV zina condition maisha yetu, kwamba unasikia mtu anaanza kusema magonjwa yangu haya, na nikasema magonjwa yale ni ya kwangu, ni ya kwako wewe. Magonjwa si ya kwako, unajua afya ndio ya kwako. Mwingine anasema sisi watu masikini. Nani alisema ninyi ni masikini? Hiyo ni elimu iliyokea sisi watu wa aina hii huwa tunakuwa namna hii. Unapata kwamba mtu katika akili yake alishaga interiorize, alishaga kubali kitu fulani, ashaga elewa. Hata kama ukimweka katika maeneo, ndio unakutana hata miongoni mwetu kuna watu ambao hata ikiwa rais akili yake bado haifikirii, atambui kwamba yeye ni rais, bado anafikiria kama mtumwa tu. Na unasikia anatetemeka tu, watu wengine wakikohoa pale pembeni, kwa sababu hata kama katika hali ya kimwili anazungukwa na maaskari, anafanyiwa vitu za aina fulani, lakini akili zake ziko conditioned kama mtu aliyefungwa. Hata wakati ambapo Mungu anamwambia tumia potential yuko nayo, niko na haja na wewe, fungua watu wangu, waachilia watu wangu waende, yeye anakuwa ni mwoga. Angalia mtu kama vile Musa. Musa ni mtu ambaye alikaa katika mazingira fulani, lakini bahati nzuri ni kwamba yule ambaye alikuwa ni mama yake alikuwa anampatia mafunzo mazuri. Yule ambaye alikuwa ni mama yake alikuwa anamwambia hata kama unaishi katika mazingira haya, huku sio kwenu. Kwenu ni mahali pengine. Hawa sio wa ndugu zako, ndugu zako ni wale wanateseka. Kwa hiyo akawa anakomaa akiwa anajua kama Yeye ana belong nafasi nyingine. Na hii ndio nataka ni kuambia kwamba condition unaweza kuwa uko ndani leo haiko permanent. Kwamba hauna pesa leo haikufanyi kuwa masikini. Kwamba hujisikii vizuri leo haikufanyi kwamba wewe ni mgonjwa. Unaweza kuwa uko na ugonjwa leo lakini wewe si mgonjwa. Kwamba umefeli leo haikufanyi kuwa failure. Kwamba umeshindwa leo haikufanyi mtu wa kushindwa. Yaani unaweza shindwa leo ni sehemu ya maisha, ni kama kupanda na kushuka maisha, kumaanisha kwamba hauwezi ukafanya vizuri. Ndio maana asubuhi hii nataka niseme na mtu ambaye ananisikiliza hapa, na zaidi sana kwa ndugu zangu wa Afrika mahali popote ambapo tuko. Tumeimbiwa nyimbo hizi kwa muda mrefu ya kwamba sisi hatujiwezi, ya kwamba sisi hatuko kwa historia. Mpaka historia yetu ilibadilishwa, ilifanyiwa vitu vingine. Sisi ndio baba wa mataifa mengine, sisi ndio ngozi, sisi ndio baba na mama wa wale wengine. Mwanzo ya kila kitu kilikuwa kwa dunia hii tulikianza sisi. Lakini wewe angalia vile tunajichukua sisi wenyewe, vile tunachukua watu ambao wanatufanana sisi. Tafadhalini ndugu zangu, nataka tuelewe hili jambo ya kwamba kifungo ya kimwili inaweza kuwa imetoka, lakini vifungo za akilini ndio za hatari sana. Watu wengine, ndio maana unakutana kwamba Rais kama Magufuli alikataza watu kuvaa hata maski kule Tanzania, kwa sababu alijua kwamba adui ya watu na ile ambayo inaleta hata magonjwa haya ambayo tukizungumzia wakati huu ambao tuko wakati wa corona, ni kwamba watu wengine hawafi kwa sababu ya ugonjwa wa corona, lakini wanakufa na ile uoga. Unapotembea kwa barabara unapata mtu amejifunga mapua, unashtuka kitu kinakwambia ndani ya akili yako ya kwamba kuna hatari, na ile hatari unasikia ni kama vile kale kanani inaitwa nini hii, aka mnyama kenye kanakuwa kanatembea na nyumba yake, alafu anakuja anajificha pale ndani kwa sababu anataka kila wakati, ana ule uoga, ana ule uoga, hajui kama nini kitakachofanyika, na ule uoga unapunguza ile immunity yetu mpaka sasa ukipata ugonjwa ya bure bure hivi inakubeba. It's the same thing nilikuwa naambia watu, hata ukimwi. Ukimwi haiui watu, kinachua watu ni ile matangazo ya ajabu ambayo nimeiona. Sijui kama ingali inafanyika, ni siku mingi sikai Afrika mimi. Lakini matangazo sijui ya kondo, matangazo sijui ya ukimwi inaua, matangazo sijui ya nini nini nini, mpaka watu wengine hawaogopi, hawafi kwa sababu ya magonjwa fulani ambayo inachaguaga bara la Afrika peke yake, lakini wanakufa kwa sababu wamekuwa conditioned katika akili zao ya kwamba wao hawawezi wakafanya. Kwa hivyo nakutangazia leo hali kwamba ulio nayo kwamba Mungu amekuumba na makusudi, na makusudi amekuumba nayo, anakuumba kwamba uwe na afya tele. Na hiyo afya tele, kama unaweza kuwa uko mgonjwa ndani ya mwili wako, si kwa sababu Mungu anataka ukae mgonjwa, lakini kwa sababu umekuwa conditioned hivyo na unataka namna hiyo. Na atakaye kuponya si mtu mwingine, sio mhubiri kama mimi. Na nikikuponya mimi itakuwa kwa maneno haya ambayo nazungumza, ili kwamba usimame ukatae. Unajua kuna vitu vingine niliviona kule nyumbani. Nilipofika hapa nikapata kwamba watu hawatumiangi dawa. Hata kama ukiwa mgonjwa namna gani. Ukiwa mgonjwa namna gani unaenda kwa hospitali, in the most cases unasikia daktari anakuambia nenda nyumbani ukunywe maji. Oh, naumwa na kichwa sana, nenda nyumbani ukunywe maji, nenda upumzike, ukunywe maji. Baada ya wiki mbili ikiwa hali haibadiliki, utakuja tena hapa tuangalie cha kufanya. And in most cases ukirudia nyumbani urelax tu ukunywe maji, but hata kabla ya wiki mbili unapata kwamba umefanya nini? Umepona. Na watu wengine wanakufa hata na madawa zenyewe, kwa sababu madawa hizo wanaozitengeneza wana nia mbaya. Hawana nia mbaya, lakini tumekuwa conditioned ya kwamba ukiumwa na hiki Panadol, ukinywa na hiki paracetamol, ukinywa na hiki. Sasa sisi katika kule kuwa conditioned namna ile, akili zetu zimezoea namna hiyo, tunajiweka katika gereza fulani ambao hatuwezi tukakaa tena bila madawa. Na unapata nyumba za wengine kuna kabati fulani pale kameweka pale kando. Yaani nyumba yako ni kama wewe mwenyewe unakaribishaga magonjwa. Umeweka kabati hapa ya kusema kwamba ugonjwa ukikuja niko na kitu ya kunani hapa. Na nikasema kwamba nyumba yako ni pharmacy. Jioni ya siku hii ya leo nataka niseme tu hivi nikimalizia ya kwamba unaweza ukakuwa better. Na Mungu amekuumba kwa makusudi makubwa. Umeshindwa kuota hata ndoto kubwa. Umeshindwa hata kufanya mambo makubwa kwa sababu kuna watu wengine wamekaa mahali fulani wanadefine maisha yako vile yatakavyokuwa. Kataa watu wengine wadefine maisha yako, kwa sababu Mungu anasema hivi, ako na haja na wewe. Ako na haja ya kwamba utoke hapa umeacha nyayo zako.
Lakini hautaacha nyayo zako kama umefungwa. Lazima ufunguliwe. Chochote ambacho kimekufunga ndani ya maisha yako kikuachilie. Umasikini ukuachilie, ufukara ukuachilie, kutokuendelea ikuachilie. Vyote vile, pesa, hata kama una pesa kwa mfuko wako, kabla hujakuwa na pesa, inakubidi kwanza akili zako zikubali mali yako, zikubali ya kwamba wewe ni tajiri. Kabla hujapona, nafaa akili zako zikubali ya kwamba wewe ni umepona. Kabla hujapata ule mtoto, nafaa akili zako zikubali ya kwamba wewe ni baba, wewe ni mama. Kabla hujamuoa ule mke au ule mume, inabidi akili zako zikubali ya kwamba wewe unaweza kuwa kile ambacho unataka uwe. Kabla hujasafiri zile maisha ambazo unataka kusafiri, hata kama una peni kwa mfuko wako, inafaa kwanza ukubali. Akili zako zifunguliwe. Akili zikifunguliwa, mifuko itakuwa sawa. Na ndio maana alisema muambie ule jamaa mwenye atauliza maswali ya kwamba Bwana ana haja na yeye, ya kwamba katika akili zao wakiunderstand kwamba huyu punda hakuumbwa ili kwamba afungwe pale, hakuumbwa ili kwamba akae pale. Yule punda ambaye alikuwa amekaa pale kwa muda mrefu, ilifanyika kitu ya kwamba siku ile ambayo aliachiliwa, unajua kile kilifanyika? Yule punda hakutembea kama punda wengine. Yule punda watu walimtandikia leso, yule punda watu walimtandikia suti, yule punda watu walimtandikia. Alikuwa ameumbwa kwa ajili ya glory, kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya kuexcel, kwa ajili ya kusucceed, lakini alikuwa amefungwa mahali. Ninaamini ya kwamba Mungu amekuumba ili ufanikiwe. Mungu amekuumba ili uendelee. Mungu amekuumba ili uwe kile ambacho anataka uwe. Lakini sisi tumekubali na tunataka, tuna desire kusikiliza wale maadui. Nilifanya video nyingine mbele hapa kusema kwamba adui, yani rafiki mbaya ni mbaya, yule anayejifanya kuwa rafiki ni mbaya hata kuliko adui, kwa sababu anajifanya rafiki huku akikuchonja, akikuingiza maneno mabaya. Na adui mwingine anaweza kuwa hata ni baba yako, anaweza kuwa hata ni mama yako. Anakuangalia, anatoa maneno ya matusi ndani yake, anatoa kila anapotoa maneno, anatoa maneno ya kudemean, maneno ya kushusha, maneno ya kuonyesha huko kitu, maneno ya kuonyesha kwamba haufai, maneno ya kuonyesha kwamba hautaendelea. Hayo maneno yote tuko na uwezo ya kuyakataa, na ndiyo kazi nimekuja nikuambie leo ya kwamba hayo maneno ya kutokuendelea, sisi tuliumbwa kwa uwezo. Wewe ni mwanasiasa, uliumbwa kwa uwezo wa kuendelea. Wewe ni mhubiri, uliumbwa kwa uwezo wa kuendelea. Wewe ni mkulima, uliumbwa ili usikae na kale kashamba ka mita 2, lakini uliumbwa ili kwamba hata ulishe kijiji kizima. Lakini uwezo wako unafaa kwanza ufikirie mambo makubwa. Usirizike na mambo duni, usirizike na mambo hovyo, usirizike na ile sanduku ambayo umewekwa ndani. Ukatae kukaa ndani ya sanduku na ufunguliwe, na ili Mungu akusaidie kutimiza potential yenye uko nayo. Kama ni mwanamke aliye karibu na yeye ambaye kazi yake ni kudemean. Unajua kuna watu ambao wameoa wanawake ambao kazi yao ni mashetani. Anaangalia kila kitu yenye iko negative kwako ndio yenye ana brand. Unajua kile unaambiwa kila siku ndio kile una behave. What you hear every time is what you believe. And what you believe is what you behave. And what you behave is what you become. Kile ambacho unaimbiwa kila siku ndicho kenye unaamini. Na kile kenye unaamini unaanza kubehave namna hiyo, unaanza kukaa namna hiyo. Na vile unaanza kukaa unakuja jipata mwisho wa siku inakuwa ndio maisha yako. Watu wengine tuliimbiwa nyimbo ambazo si za kweli, lakini tukazisikiza, tukaziamini, na baada ya kuziamini tukaanza kubehave, na baada ya kubehave tulishakuwa kile walituambia kwamba sisi tuko useless, kwamba sisi hatuendelee, kumbe sisi hatuwezi kuwa hivi. Na nasema mtu yoyote ambaye kazi yake ni kuletea maovu kwa masikio yako, ni kuangalia bila atakushusha, achana naye. Sema mtoto wa mzee amesema achana naye. Asante. Na ufunguliwe kwa jina la mababu zetu. Unajua watu wengine hata wametuambia kwamba kusema mababu zangu, niseme babu yangu, niabudu mababu za wengine, niache mababu za kwangu. Tutaongelea maana siku nyingine, lakini nilichokuwa nakizungumzia leo ni kwamba ufunguliwe. Mungu ana haja na wewe. Mungu anataka aitembeze familia yako vyema, anataka aitembeze jamii yako vyema, anataka uendelee mpaka ushangae. Barikiwa na Mungu na akupe mema ya siku.
Asante sana. Ni mimi wako wa kila siku, Elijah Meru. Ciao and bye bye.